Alright, tumekutana tena. Another beautiful day. Karibu tena katika channel yangu ya Mshana The Blacksmith, na kama ni mgeni katika channel hii, I am Mshana, na nimekuwa nafanya hizi content kwa ajili ya kuelimisha jamii, vijana. And kama ni mgeni na hunijui, ndo mara yako ya kwanza, hii video yako ya kwanza kuniona, yes, bas nikupe introduction fupi kwamba mimi ni Mshana na nipo Marekani, naishi Marekani. From now nipo hapa Georgia. It's beautiful day today, umeona? Na nimeamua kufanya podcast hii kidogo nifanyie nje, tuongee hapa, tubadilishane mawazo kidogo kama kawaida yetu. Nikaona kwa nini nikae ndani? So nje kuna jua zuri kama hivi linatumulika, umeona? I can wanasema tupate kuoga jua kidogo, vitamin C. So what do you think? Unapenda mazingira ya Georgia? Umeona kama alivyo Disemba sasa hivi, japo kuwa sometime asubuhi tunakuwa tunapigwa na baridi sana asubuhi, au jua likizama tunapigwa na baridi sana, sababu tunajua Disemba hii na sisi tupo north part of the world. Umeona watu wasichokijua, Marekani ipo upande wa kaskazini sana wa dunia. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo nilikuwa hali ya hewa na masaa ambayo nimezoea kukua kuyaona Tanzania nilipokulia, sasa hivi everything is changed. Umeona? Mfano sikuwahi ku experience kwamba siku moja, hata sijawahi kufikiria kama siku moja ningekuwa naishi katika nchi ambayo masaa yanabadilika kutokana na muda wa mwaka. Yaani kuna muda wa mwaka masaa na siku za jua zinakuwa fupi, jua linazama mapema, na siku za baadhi ya muda wa mwaka masaa ya mchana yanakuwa marefu. Naona hicho sijui kama kuna watu wamenielewa. Mara Tanzania mara nyingi si tupo by the equator, na ukikuwa by the equator mara nyingi for the most part hau experience hii mabadiliko ya jua kuzama, kuwahi kuzama au kuchelewa kuzama, almost hata kama yanabadilika pengine ni dakika kadhaa, lakini Marekani is very different. Sometimes kuna siku jua linawahi kuzama, unaweza jua likazama mida ya saa ngapi? Mida ya saa 10 kwenda saa 11 jua tayari lishazama kiza. Na baadhi ya muda katika mwaka jua linachelewa kuzama, unaweza kafika hadi saa 3 usiku jua bado linakuangalia pale. Mabadiliko ya hali ya hewa kama kiangazi, baridi, Disemba kuwa kupata snow, vitu kama hivyo. So anyway, by the way, hiyo nilikuwa introduction tu, nimejaribu kupiga ma story mbili tatu kabla sijaingia kwenye topic. Na topic ya leo bwana, ndugu yangu, nataka tupige topic, tuongelee vijana wengi tunapenda mafanikio ya haraka sana. Tumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana sasa hivi, sio Marekani, sio Tanzania, sio Europe, sio Asia, sio Middle East, duniani vijana wengi tunapenda mafanikio ya haraka sana. Na nimeongea hili kwa sababu leo nilikuwa katika kuperuzi peruzi kwangu mitandaoni, nikakutana na interview ambayo Joseph Kusaga, kama kuna watu mnamjua Joseph Kusaga, ni mkurugenzi wa Clouds of Fame, sijui kama ni mmiliki. By the way, tetesi zinavyosema mtaani Bongo kwamba yeye ndo mmiliki wa Clouds Media, si ndivyo? So Joseph Kusaga alikuwa anatangaza kwamba miaka 40 na ngapi sijui ametaja. By the way, kama nikikosea exactly miaka, I'm sorry. Alikuwa anasema Clouds tangu ime Clouds, kuna Clouds Media alafu kuna Clouds FM, hivyo vitu viwili tofauti. Clouds Media imekuwa imeanzishwa miaka mingi na sasa hivi nafikisha karibu miaka 45, 40 na ngapi, lakini Clouds FM sasa hivi nafikisha miaka 25. So it's been there for a while. Umeona? Na Joseph Kusaga katika story alivyokuwa anatoa, na leo nitawapa story za watu watatu. Kwa nini tuangalie hizi stories, tunajifunza nini katika hizi story tunajifunza nini hasa hasa kwa vijana? Sasa hivi tunakuwa na wimbi la vijana wengi sana, tunafikiria mafanikio, you can Get success overnight. Yaani unaweza ukalala ukaamka tajiri, au ukalala ukaamka na mafanikio. So nikaona ni topic nzuri sana kuiongelea kwa sababu nimejifunza mimi kitu kumsikiliza Joseph Kusaga, na kuna watu wa wengine watatu nataka niwape mfano kuonyesha kwamba mafanikio sio kitu ambacho unalala ukiamka you have it. No, it takes time, it takes progress, umeona, showing up, discipline, a lot. Kuna maneno mengi ambao au kuna viungo vingi au spice nyingi ambazo zinaingia hapo katika hicho chakula kinachoitwa mafanikio. Yaani mradi upike mafanikio unabidi kuna vitu vingi viingie katika hiyo wanaita dish, in that dish. Umeona, katika hilo sufuria utachanganya vitu vingi sana ili mradi upate kitu kinachoitwa mafanikio. So alivyosema kwamba Clouds Media imemchukua inafikisha miaka 45, I was like wow, miaka 45 ya dedication, miaka 45 ya kutokata tamaa, miaka 45 ya kujifunza. Unafika mahala pengine I believe for sure kuna muda pengine Joseph Kusaga alifika muda alitamani kuifunga media, pengine kwa sababu ya mapenzi ya media na kwa sababu ya kile anachokiamini hakuacha, haikumzuia kustop kufanya kile anachokiamini, kuendelea na kuendeleza media ya Clouds FM, si ndivyo? Lakini imemchukua miaka 45. Leo tunamuona Joseph Kusaga, kila mtu anamjua, kila mtu anasherekea. Kuna watu wamehudhuria katika ile wanaita event, watu kibao wanamwangalia, wanamsikiliza, wanamuona, yes, I can learn from this guy, but this guy has an experience of 45 plus years ya kuitengeneza ile brand, kuitengeneza na kutengeneza brand sio tu kufanya vitu vya hovyo ili mradi upate umaarufu wa mtandaoni. Like watu wengi wanadhani anataka kuwa maarufu mtandaoni, basi unafanya video za hovyo mtandaoni, video za ngono, video ambavyo hazina maadili, ili mradi na mafanikio yanayokuja haraka. If you climb up high, you gonna drop very quick also. Yani ukipanda juu haraka, maana yake kushuka kwako pia utashuka kama embe linaanguka kwenye mti. Kwa hiyo mafanikio sio kitu cha haraka, na siku hizi naona kuna vijana wengi sana mitandaoni wameibuka, wanaonyesha watu pesa ghafla tu, wanaonyesha watu magari ghafla. Usiwe ukaingia katika huo mtego wa kuona watu wanakuonyesha magari na nyumba na mapesa, umeshika mabungu. Ndio maana mimi sipendi michezo hii ya ku. Nikishamwona mtu anaanza kuonyesha, no, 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 I don't like those type of stuff. I think it's stupid. Umeona? Kwa sababu unataka kuwaonyesha kwamba watu sasa, kama sitaki kumtaja jina lake, huyu kijana siku hizi ameibuka sasa hivi, mara anajiita sijui Freemason, mara anajiita nini, umeona, mara anaonyesha pesa, unaona, umeona. So anataka kuonyesha kwamba kuna njia ya shortcut ya mafanikio, which is not true. Mafanikio hayaji katika shortcut. There is no any shortcut in life. No. No. Unaweza Mungu akakujalia ukafanikiwa ndani ya, kama mafanikio yalitakiwa miaka 10, wewe ukatumia miaka 7 kutokana na discipline ulionyesha, miaka 5 kutokana na discipline ulionyesha, lakini there is no overnight success. Nataka nikupruvie hivyo kwa sababu kuna watu wanasema, oh, kuna watu wanashinda labda kamari, wanapata labda milioni 100 kwa wakati mmoja. Those people, those kind of people, kuna mawili. Huyo jamaa alitrain sana jinsi ya kucheza, au jamaa akishinda mara nyingi hivyo vitu, pesa nyingi kwa wakati mmoja, mwangalie ndani ya miaka 5 hiyo pesa kama anayo tena, because they never work hard for that money. It's easy for them to lose that money because they don't have a discipline for that. Ukimpa mtu pesa nyingi kwa wakati mmoja na hajawahi kuifanyia kazi na hana jasho, it's very easy to lose that amount of money kwa sababu hajui umuhimu wa ile pesa. The same thing. Kwa hiyo nikawa namwangalia Joseph Kusaga miaka 45 ya dedication ya kuinua Clouds mpaka pale ilipofika. Kwa hiyo kijana, na katika story alikuwa anasema Joseph Kusaga Alienda kuomba kibali cha kufungua Clouds Media akiwa na miaka 18, 19. Na ukikumbuka mimi ni mmoja wa advocate mkubwa sana siku hizi, tangu nimefika Marekani na kuona maisha ya Marekani na vijana wa Marekani wanavyofanikiwa katika umri mdogo, wanavyoingia katika majukumu katika umri mdogo, wanavyoingia katika kazi, wanaaminiwa na serikalini. Kifano jeshini, mimi ni mwanajeshi wa Marekani. Jeshini hapa vijana wadogo sana wapo jeshini, wanaingia na wanaanza kupanda rank, wanaanza kujifunza kazi, wanaanza kuwa smart, wanaanza kuwa mature ndani ya jeshi. Kwa hiyo unakuta katika umri mdogo they are very very smart guys. Na ndio maana nimekwambia nimekuwa advocate mkubwa sana wa kuongelea kwamba jamani, kama taifa, kama tunataka tufanikiwe na tufike mbali, tuwape nguvu na tuwawezeshe vijana. Tusisubiri vijana mpaka wanafika miaka 40 ndio tuanze, oh, kuna kitengo hapa tunaweza kukupa, uanze kujifunza. Mtu ukianza kumuingiza ofisini miaka 40 ndio aanze kujifunza kufanya kazi, kuna mambo mengi anaweza akafanya. Kuna mawili tuseme. Cha kwanza huyo mtu atataka kuibia kwa sababu hajawahi kupewa hiyo opportunity alipokuwa kijana mdogo. Kwa hiyo unampa sasa hivi katika karibu jua linazama, wenyewe wanaita umri ambao jua linazama tena. Kwa hiyo ili mradi yeye afanikiwe kwa haraka, atataka kuiba na atataka kuiba tena na atataka kuiba tena, kufidia miaka yote ile ambayo alikuwa hana kazi. Kwa hiyo ndio maana ukimpa mtu kijana mdogo kazi, kwanza kuna advantage nyingi sana. Ya kwanza, advantage kubwa ya kwanza, kumpa majukumu kijana mdogo katika umri mdogo, kumwanza kumuingiza katika kumtrain katika kazi, kuna advantage mbili. Umeona? Ya kwanza kabisa, unapomtrain kijana mdogo ni rahisi kumshape unavyotaka. Unataka kiongozi huyu kijana ana miaka 18, 19. Unataka ndani ya miaka 10 ijayo huyu kijana wa miaka 18, miaka 10 ijayo atakuwa na miaka 28, si ndivyo? Unataka akifika miaka 28 awe kiongozi wa namna gani? Awe mwanaume au mwanamke wa namna gani? Awe ana mtu wa kulisaidia taifa kwa namna gani? Yani you can shape our youth. Kwa sababu ni udongo ambao ni mlaini, unaweza kushape tofauti na mtu akiwa mkubwa, kumshape tena is too late. Cha pili, unavomwajiri mtu au unavomtrain kijana mdogo kazini, unaweza kumlipa mshahara mdogo, alafu ukawa unamhengahenga kila mwaka mmoja unakatika unamuongezea kidogo, mwaka mwingine unakatika unamuongezea kidogo. Kwa hiyo unaweza kubudget kumlipa mshahara mdogo, kwa sababu kijana mdogo hana majukumu. Obvious, miaka 18, 19 hawana majukumu makubwa, hawana familia ya watu karibu 10 ya kuwalisha. They are just themselves, they are single. Umeona? Obvious, most of them they are single. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuwalipa mshahara unaohitaji wewe mdogo. Unaweza kusema bwana, tutakulipa mshahara, na atakubali kwa sababu hana majukumu. Lakini leo hii umchukue jitu zima labda miaka 40 na ndo uanze kumpa opportunity. Cha kwanza kama nakwambia atakuibia. Cha pili, huwezi akataka mshahara mdogo, labda awe desperate kuipata hiyo kazi, lakini hawezi kukubali tena mshahara mdogo. Ashakuwa na familia, anatakiwa kuilisha, na wake, ana mke. Ana mke, umeona nimesema wake, ana mke, ana watoto. So you can you like it's a lot of chaos. Kwa hiyo Joseph Kusaga alivyosema akiwa na miaka 18 ndo alivyoenda kupambania kupata leseni ya kufungua biashara yake ya media. I was like, that's exactly I'm telling people every day. Vijana wadogo tuwawezeshe. Imagine miaka 18. Wewe miaka 18, mimi miaka 18 nahisi nilikuwa bado nipo shule. Umeona? Niambie wewe miaka ulivyokuwa na miaka 18, kama ni mtu mzima kidogo umezidi miaka 18, labda una miaka 35, una miaka 25 kwenda juu. Ulivyokuwa na miaka 18 ulikuwa wapi? Wakati Joseph Kusaga anatuambia yeye alivyokuwa na miaka 18 yeye alikuwa anapambania dream yake ya kufungua media. Na sikwambii kama it's too late, kama una ndoto it's not too late. It's not too late haujachelewa kuendeleza dream yako, lakini nataka nikuonyeshe the power to empowering our youth, to empower our young ones, our young one. Umeona, kuwasaidia na kuwawezesha vijana wadogo. Umeona? Vijana kwa mfano kama Marekani tuseme sasa hivi Marekani ina vijana matajiri wakubwa sasa hivi wa Marekani ni vijana wadogo. Tunazungumzia kina Elon Musk. Ni sasa hivi nahisi sijui na miaka 40 na anaenda 50 sijui, yupo katika late 40s I think. Miaka yake 40 ya mwishoni mwishoni nahisi. Lakini ameanza kuwa bilionea karibu akiwa na miaka, ameanza kazi mambo yake alipokuwa miaka 20 na tumeanza kumjua kabisa na utajiri miaka 30 na. Kwa hiyo there is a lot of power, there is a massive power ku empower young people, kwa sababu pia watakuwa na longevity. Unapomwezesha kijana mdogo awe na mafanikio, maanake atakuwa na longevity ya mafanikio na kusaidia watu mpaka akifika katika uzee, ana watu wengi kashawashika mkono, kashawainua. Akina Mark Zuckerberg, wamiliki wa Facebook kama mnawajua, wamiliki wa sasa hivi Instagram pia. Hebu angalia Mark Zuckerberg, ni kijana, yani ni kijana, probably sasa hivi ndo anaingia 40. Kwa hiyo utaona kuna nguvu kubwa kubwa. Ndio maana nawaambia watu tuwawezeshe vijana. Vijana ndio taifa la kesho. Tunapenda kusema Tanzania na Waafrika wengi tunapenda kusema hii kauli, vijana ndio taifa la kesho tu, lakini there is no, sijui niseme lugha, nitumie lugha gani, there is no ile the reality ya uhalisia kwamba tunawawezesha hawa vijana. Yaani tunapenda tuseme sisi Waafrika, sisi siasa zetu ni za mdomo, lakini na tunapenda sana kuongea, tuna misemo mingi sana hadi kwenye kanga siku hizi. Yaani tuna misemo kila sehemu, kwenye kanga, kwenye majagi, lakini utekelezaji hatuna. Tunapenda hadi kuweka kwenye status. Vijana wengi tunapenda, oh, I will be a rich, I will be a rich. Status zetu ndo tunapenda hivyo mambo. We talk a lot but zero action, zero action. Sisi ndo Afrika shida yetu, zero action. We talk a lot, zero action. Na najua sometimes unaweza kusema Mshana unatusema sana wa Afrika, lakini tunasema kwa sababu tunawapenda na tunatamani tufanikiwe. Sasa tu tumeona vitu, we learn from these people. So tunataka tuhamishe nguvu ile tuirudishe nyumbani. So miaka 18 Joseph Kusaga ameanzisha media, lakini sio kwamba miaka 18 basi alivyofikisha miaka 20 tayari alikuwa Joseph Kusaga tunamjua leo, tayari ashakuwa milionea. Ana ups and down, ups and down, showing up every day katika kazi, ku discipline. Miaka 45, miaka 25, miaka 20 mbele tunamjua, hey, kumbe kuna media inaitwa Clouds. Anything in life takes time. Any beautiful things in life takes time. Na ukubali hiyo the nature of life. That's the nature of life. Hamna mtu ambaye anazaliwa leo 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 ashaota ndevu. Mimi mwenyewe mpaka nimekaa hapa kwenye media naongea na leo, nimepitia miaka mingi nyuma ya experience ya maisha, nimekuwa, nimetembea sehemu tofauti, nimeenda huku, nimeenda huku, nimepitia shule, nimepitia marafiki, nimepitia kila changamoto, ndio nimekaa hapa kwenye media. Kwa hiyo anything in life takes time. Usishawishike na hawa vijana siku hizi kwenye mitandao wanakuonyesha pesa, sijui wana mabunda, wanacheza kwenye gari. I have a car right now, lakini nilikuwa natamani sana kumiliki gari, kuwa na nyumba, kuwa na pesa kwenye bank account, na nilikuwa naona kwa nini nachelewa? Nilikuwa naona kama nachelewa kuvipata hivi vitu, lakini sasa hivi ninavyo hivi vitu, I learned something that all this stuff takes time. Na muda ukifika, akati ukiwa na discipline na preparation, you have all of this stuff. It's just normal. It's normal to have a car. It's normal to have a house. It's normal to have a money in your bank account that you are feel secured. You are feel safe. Lakini it needs dedication, discipline, time. Dedication, vitu vitatu: dedication, discipline, time. Umeona? Huyo mtu wa kwanza. Mtu wa pili nataka niwatolee mfano ni naye ipo kwenye media, mbongo mwenzetu Millard Ayo. Millard Ayo, watu wengi najua mnamjua Millard Ayo. Kama mjui Millard Ayo, sijui unaishi Tanzania wapi. Ni kijana tena sasa hivi nasikana ndo anaishi, ipo kwenye 30s. Lakini Millard leo kila mtu anatamani kuwa na media kubwa kama Millard. Kila mtu anatamani kuwa kama Millard.
Kila mtu anataka kufanya kazi na Millard, lakini Millard hakuibuka tu jana usiku, leo kashakuwa Millard ana subscribers sijui milioni 5 inaenda milioni 6 YouTube, ana followers kibao Instagram, ana like he's the dude's making millions of money every year, like karibu milioni mia, pengine milioni 200, 300, mia ngapi sijajua, siwezi nikamsemea, like for sure above 100 millions, hiyo for sure. Najua kabisa Millard above milioni 100 kila mwaka anatengeneza. Sijajua exactly anatengeneza shilingi ngapi, lakini for sure Millard anatengeneza zaidi ya milioni 100, there is no doubt, kila mwaka. Alafu the dude is, ushawahi kumuona Millard labda amekaa kwenye gari, labda ana pesa, ameweka kwenye vibunda vya pesa pale ndani ya gari, ana show off pesa alizokuwa nazo? Never. Huwezi kuwaona, kwa sababu watu kama hao wenye discipline hawabelieve, wanaamini vitu vyao wamevitafuta kwa jasho, pesa yao wameitafuta kwa jasho, kwa nguvu. A lot of stuff, like a lot of pains they have to go through to make that amount of money. So hawezi wakaanza ku show off for what? For what? They're very, very matured. Very, very matured. Umeona? Kwa hayo hizo ndo anawaambia there is no success overnight. Na watu wanashindwa, simesemaje? Anyway, sijui niwape mfano mwingine wa mwisho. Na huyu ni mwanamuziki. Na huyu mwanamuziki jana tuliona alikuwa na show amefanya, alikuwa anaifanyia Kenya sijui. Yeah, ni Diamond, si ndivyo? Diamond. Yeah. So either you like, either unashabikia hivi vitu, unafuatilia mziki au ufuatilii mziki, unamfuatilia Diamond au ufuatilii, unavipenda anavyofanya au vipendi, unampenda ujamaa haumpendi, regardless. Lakini mimi point nataka nikupe hapa, funzo nataka kukupe kwamba hawa jamaa hawakuamka tu wakawa na majina makubwa, hawakuamka tu wakawa na fan base, wakawa na watu ambao wanawafuatilia, wanawasikiliza. Hawakuamka wakawa tu na customers, client. Uwe katika sekta yote ya maisha, hauwezi ukaamka tu siku moja from nowhere. Hata mimi hapa, mimi ndo kwanza naanza, sikuamka tu kawa na hao subscribers ambao ninao. Like nimeanza kufanya kazi, do a work. Watu wengine watu siku hizi hivi vichekesho sana. Kuna mtu ananunua, anahangaika kabisa alipie anunue channel ya YouTube au anunue account ya Instagram ambayo kuna mtu mwingine mwanaume mwenzake ashafanya kazi au mwanamke mwenzake ashafanya kazi huko, anamuuzia yeye. Anadhani labda akiuziwa ile channel ambayo ishakuwa na mtu ashafanyia kazi sana, yeye atakuwa amepiga shortcut ya maisha. Unaweza ukanunua account ina followers milioni 1 na isikusaidie chochote, kwa sababu people, they don't care about who you are unless you give them the reason to watch you, you give them the reason to follow you. Why should I listen to you? Kwa nini nikusikilize? Kwa nini nikuangalie? Kwa nini nikufollow? A reason. Ukishampa mtu reason, kwa nini nije dukani kwako kununua hicho unachokiuza? You gonna offer me a good customer service? You gonna offer me a good deal? Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo like do I trust you? Maana hiyo nalo is a big deal. Do I trust you? Umekuwa ukifanya hii biashara, umekuwa lawyer, kwa sababu mtu anaweza kusema nataka na kesi yangu labda. Let's say law, wewe ni mwanasheria, si ndivyo? Mimi na kesi yangu, nataka niende mahakamani. Natafuta mwanasheria. Hii kesi nakulipa wewe, na natumai ningekulipa wewe kama mwanasheria unisaidie mimi nisifungwe, kwa sababu nikifungwa nitapoteza muda wangu wa kufanya kazi, I will lose a lot. So why should I trust you kukulipa kama uwe mwanasheria wangu kanitetee mahakamani?
Una experience kiasi gani ya kufanya hii kazi? How much dedicated you are kwa hii kazi? How much discipline? Siwezi nipo mahakamani na kusubiri wewe, kumbe wewe zero discipline, mwanasheria ambao una zero discipline, kumbe upo baa. Yaani mimi nipo mahakamani pale ndo hakimu ananiambia mwanasheria wako upo wapi aje kukutetea. Kumbe mwenzangu tunakupigia simu upo baa, chakali. Pesa nilokupa uje kunitetea mahakamani, umeenda baa, umeenda zero discipline. The world has zero tolerance kwa watu ambao hawana discipline. Hicho ndio kitu nilichojifunza. Kama huna discipline utabakia kuwachukia watu ambao wanajituma. Ndio hao walichokifanya wakina wa Kenya kwa Diamond. Wasanii wa Kenya. Zero discipline, hawajitumi. I'm sorry guys Kenya. I'm sorry guys, najua kuna watu kibao wananiangalia kutoka Kenya, lakini nataka niwachane kusema kweli. Unaona? Wasanii wa Kenya wamekuwa wanataka ile treatment ambao wanapewa wasanii kama wa Tanzania. Kifano specific huyu Diamond, si ndivyo? Lakini Diamond ukiangalia watu wanamchukia Diamond, lakini ukimwangalia sasa hao wasanii wa Kenya, sio najua fans wa Kenya wanampenda, lakini kuna hawa kikundi vya chache vinatengeneza figisu kwamba Diamond achukiwe Kenya, si ndivyo? Lakini wao wakiangalia wasanii, kazi zao zipo wapi ambazo wanazozifanya, jitihada zao zipo wapi ambazo wanazozifanya ambazo wa deserve ile respect na treatment ambayo wanapokea mwenzao. They don't show us their job, their work. Why should I trust you? Why should I respect you? Ni kwa sababu ni Mkenya mwenzangu? No. Ni kwa sababu Mtanzania mwenzangu? No. Hata hapa Marekani mimi nakutana na Black America, hawezi akakutreat like a special kwa sababu tu ni mweusi mwenzake. Umeona? Siwezi tu nikasema bwana wewe nitakutreat special kwa sababu tu wewe ni kabila langu mwenzangu, Mpare mwenzangu, mimi Mpare. No, you like, oh, nitafutie kazi bwana wewe Mpare mwenzangu. No, it's not about the tribalism. Dunia ishatoka, tulikuwa tuna masuala ya ujamaa na ukabila kipindi hicho, miaka hiyo. Sasa hivi dunia ipo katika masuala ya racism tena, ipo katika masuala ya tribalism, haipo katika masuala ya nationalism. Tunaangalia nani anafanya kazi. Dunia ipo kama kijiji. Mtu anaweza kawa ipo Marekani anapendwa Afrika, na mtu anaweza kawa anafanya kazi Afrika. Tunaona wasanii wangapi wapo Afrika, wakina Wizkid, wakina nani, wanapendwa Marekani, wanapendwa Ulaya. Kwa sababu sio kwa sababu wao ni wa Marekani, wao Nigeria, lakini wanapendwa wa Marekani na Ulaya. Kwa sababu it's not about tribalism, it's not about racism, it's about how much work you want to put in, how much discipline you want to put in, you are ready to, how much you are ready to work. Huyu jamaa Diamond ameanza kufanya kazi hii yake ya mziki na nini tangu 2009 mpaka leo. The dude akilala akiamka nahisi anafikiria kitu kimoja tu, mziki. Akilala akiamka. So guys, there is no like overnight success. Mimi nataka niwaambie hicho tu. Katika sekta yoyote ile ukifikiria maishani, yoyote. Hata mimi hapa jeshini. Siwezi tu nikaja nikaamka nikaja tu jeshini nikawa mwanajeshi mkubwa. No, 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 no. Have to take time, show them what you can do, show them what you can bring on the table. Every time, every year, wakiona una deserve kupata promotion, they will promote you, they will promote you over and over and over. Unapanda ngazi, utafika kule. Huo ndio wito wangu kwa vijana wa leo. Na kama umeelewa somo langu, I hope ume understand, umeelewa nachokiongea. Najua vijana wengi nikiongeaga vitu hivi, kuna ile topic ya mwisho niliongeaga kuhusiana na watoto na nini, vijana wengine wanakurupuka kucomment lakini hawaelewi ninachokiongea. I'm thinking for the big picture. Yani mimi nikikaa hapa nikija kuongea nakuwa naongeaga kwa sababu I think naangalia mawazo yangu, naangalia maisha. I have evidence za mifano ya watu walionizunguka nawaona. That's why I'm speaking. Wanakwambia, wanasemaje, kuna huu msemo wanasema, if no research no right to speak, si ndivyo? Kama hauna research hauna haki ya kuongea. Hata ile video nilofanya na ajili ya watoto na nini, Kwa sababu nimeona watu waliotuzunguka sasa wa Afrika, sasa hata huku Marekani, watu wanakurupuka kupata watoto na nini. Sikwambii usiwe na watoto. We all love kids. I love kids. I wish someday to have my own kids. I love them. I don't hate kids. I want to have a family. Umeona? Lakini nilichokiongea watu kuelewa. Watu wakakurupuka tu, "Ah, wewe mtoto una kufuru." No, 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 no. I'm telling you, just be ready, and by the time you think you are ready, have them, have a family. Sitaki kuona watu wanakimbilia ndo wanawake mwisho wa siku wanaume wanawatelekeza wanawake, wanaume wanawatelekeza watoto wao. Sasa hivi tunasikia kuna wanawake wanaenda kuwatupa. Kwani hatuoni habari? Mtu anajifungua mtoto uchungu wa miezi 9. Hivi imagine mtu anakaa na mtoto miezi 9 tumboni, mwanamke unambeba mtoto wako miezi 9, unakula, unaenda through all those crazy stuff unapokuwa pregnant, unakula hadi vitu vya ajabu, ili mradi tu so you can give a birth, ujifungue huyo mtoto alafu ukamtupe dampo. Hatujawahi kusikia hizo story? Hatujawahi kusikia hizo story? Niambie we, comment hapo chini. Hatujawahi kusikia hizo story? So mnakurupuka tu, mnakuja hapa kwa Mshana the Blacksmith kwa channel yangu, mnaanza kucomment, "Wewe hutaki watoto." No, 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 no. Because we have evidence na news kwamba kuna watu wanakuwa they are not ready, sijui wanakurupuka, mwisho wa siku wanazaa wala watoto and then they wanawasusa hawa. Please don't do that. Please, they are innocent. Kids are innocent. If you really want them, make sure you are ready for them. Haya ndo mawazo yangu, lakini topic ya leo ilikuwa sio watoto, ilikuwa tunazungumzia there is no overtime or overnight success. Na watu nilikuwa nishaikwambia watu wana underestimate vitu gani unaweza kufanikisha ndani ya muda. Muda ni thamani sana, muda ni thamani sana. Usiprocrastinate chochote. Ukiwa na wazo la kufanya kitu, do it now. Ukiwa na wazo la kufungua YouTube, fanya sasa hivi. Ukiwa na wazo la kufungua media, fanya sasa hivi. Millard Ayo alivyokuwa na wazo la kufanya media, aliona picha yake, anataka kuwa mtangazaji mkubwa. Hakusubiri mpaka miaka 10 ijayo sasa hivi ndio tumuone aanze kufungua Millard Ayo. Alifungua miaka 10 iliyopita, kwa sababu in the future hata kama akiwa watu hawamsikiliza nini, the more he do it, the more people will just come along the way, because the time is currency. Huu muda hautorudi tena. Ukishaanza kuota nywele zishaanza kuwa nyeupe, ukishaanza kuota mvi, ule muda huwezi uka reverse ukaja katika umri ambao nywele zako nyeusi tena. You can do over like super black, unaweza ukaweka super black kwenye nywele zako, lakini the time you cannot buy it anymore. You cannot buy time. You can buy anything, but you cannot buy time. That's what I'm saying. Usi underestimate muda. Don't underestimate time. Anza sasa hivi and along the way utafanikiwa, utafika pale unapotaka. Lakini anza and never stop. Never stop. Don't listen all this noise. Kila mtu atakwambia na ukianza sio una tamaa, unataka kufanya hichi at the same time unataka kufanya, fanya kitu kimoja at the same time at the moment. Fanikisha hicho kitu, eka miaka yako 5 mpaka 10, fanya hicho kitu kimoja. Miaka 5 mpaka 10, fanya dedicate katika hicho kitu kimoja. And you will see the result. I swear to God, you will see the result. I'm not lying. I'm not lying. It's like science. Like wanakwambia the force of gravity. Jua ukilitupa litarudi chini. Like nikitupa hichi karatasi kinarudi, nikikitupa tena hichi karatasi. It's just a fact. It's a universal fact. There is no cheat code. There is amna. It's the universal. Muda leo 2024 tunaenda 2025. Kutoka 2023 tunaingia, muda urudi nyuma. That's a universal fact. Kwamba ukiweka jitihada zitazaa. Usijiogope, usiogope. What are you scared for? What are you procrastinating? Unaogopa watu watakusema vibaya. So for what? So what?
Oh my God, man. Mimi nikianza kuongea naona kama video zangu zinakuwa ndefu kwa sababu I have a lot of things to talk, to think and give you. Lakini nahisi nimeongea sana. Kama umenielewa, natumaini umenielewa. I love you, man. See you next time. Bye bye. Mshana the Blacksmith. Umeonaje kwanza maeneo ya podcast yetu tukifanya nje hapa? Umeona na kiti changu hapa fresh. Yeah, I love Mshana the Blacksmith. Mpaka muda mwingine tena ndugu yangu. Bye bye.